Ndugu zangu wanachoma, tumekuja kuomba kura mtuchague, tufanye kazi ya miaka mingine mingapi? Mitano. Tumekuja kuomba kura tuendelee kufanya mazuri zaidi katika mji wetu wa Choma. Choma inahitaji bwawa, si ndio eh? Choma inahitaji maji ya Ziwa Victoria, ndio eh? Mnayataka? Wangapi wanataka maji ya Ziwa Victoria? Ah, mikono nimeona hapa katikati, lakini mwisho kule sijaona. Inaonekana wengine hawayataki huko mnarani. Nauliza tena, je, wangapi wanataka maji ya Ziwa Victoria? Mkono juu. Yule bwana kafunga mikono yule, anaangalia pembeni, au ni Chadema yeye yule eh? Hebu mtikise kidogo, huyo anainama hapo eh. Chadema yeye maji akija hatokunywa eti. Ah, maji akija ya Ziwa Victoria atachagua chama kwamba haya maji watakunywa wana CCM tu, wana Chadema hawanywi, si watakunywa wote eh? Hata kama we uko Chadema, kama ni maji na we unayakubali na unayataka. Kwani tumetengeneza barabara hapa hawatumii Chadema? Au gari zao hazitumii hizi barabara zilizotengenezwa eh? Majungu eti. CCM oye! Jamani, nawauliza tena, na maana yangu nataka nijiridhishe kama kweli mnayataka maji ya Ziwa Victoria, sio baadaye hatuleti mseme mbona mtuge alituletea, wakati kuna wengine waliyakataa hapa. Sasa tunaulizana bila kujali itikadi za vyama vyetu, tukubaliane. Je, wangapi wanataka maji ya Ziwa Victoria? Mikono juu. CCM oye! Ah, na wao wamenyosha kama wanayataka na wao. Kumbe maji tukileta tunatumia wote bila kujali itikadi za vyama vyetu. Kwenye maendeleo tukubaliane, maendeleo hayana chama. Ndio maana hata barabara za mitaa za Choma tumezitengeneza, hayo sio maendeleo, lakini wanazitumia wa vyama vyote. Uongo kweli? Lakini waliotengeneza ni CCM, lakini wanatumia mpaka na Chadema, na wanatumia barabara hizo hizo kututukana sisi wagombea wa CCM. CCM oye! Hey, na hata kiwandani pale cha Manonga kilipokuwa kinafanya kazi, nilimuona na mwenyekiti mmoja wa kitongoji alikuwa anafanya kazi mule ndani wa Chadema, na yeye akawa anapata posho kutoka kwenye kile kiwanda kwa kazi iliyofanywa na wana CCM. CCM oye! Kumbe na wao wanakulamo humo, wanafaidikamo humo, alafu wanatutukana tena. Ndugu zangu, tumejenga kituo cha afya cha Simbo kizuri sana, inaweza kikafanana na hospitali ya wilaya. Milioni 400 tulipeleka pale Simbo, na mimi mbunge wao nikawanunulia gari la kubebea wagonjwa nikawapelekea watu wa Simbo. Watu wa Simbo wana haki sawa kama watu walioko Choma, na watu wa Choma wana haki sawa kama watu walioko Simbo. Gulamali ni mbunge wao. Gulamali ni mbunge wa Simbo, Gulamali ni mbunge wa Choma, Gulamali ni mbunge wa Mwashiku, Gulamali ni mbunge wa wote. CCM oye! Lakini hata hivyo tumepeleka fedha katika mji wa Mwisi milioni 341. Tumesambaza maji katika mji wa Mwisi. Mji wote wa Mwisi una maji sasa, hawana shida tena ya maji. Tumepeleka mradi wa maji milioni 561 katika kijiji cha Nguriti, tunapeleka kule kijiji cha Mwamala, na sio mrefu tutakamilisha mradi ule, wana wao watakuwa hawana shida tena ya maji.
Tumepeleka fedha zaidi ya milioni 100 kijiji cha Simbo, maji sasa Simbo hawana shida. Tumepeleka fedha, lakini tumepata mradi wa maji ya Ziwa Victoria ambapo vijiji karibu 15 vimepata maji safi na salama ya Ziwa Victoria, kwa maana ya Ziba, Ibologero, Itibula, Ngulu, Mtobo, Mwabubele, Nyandekwa, Usongo, Itale, Mwakipanga. Na maji hayo sasa tumepata fedha zingine bilioni 4, tunapeleka mradi wa maji ya Ziwa Victoria kuyatoa Ziba, tunayapeleka Ndembezi, tunayapeleka Mkinga. Nataka kuwaonyesha tuliyoyafanya ndani ya jimbo letu. Tumejenga minara zaidi ya 12 ya simu. Tumejenga mnara Buhekela, tumejenga mnara Uswaya, tumejenga mnara Igoweko, tumejenga mnara Mpogoro, tumejenga mnara wa simu pale Mwamala, tumejenga mnara wa simu Ndembezi, tumejenga mnara wa simu Simbo, tumejenga mnara wa simu Ngulu ambao sasa hivi wanakamilisha muda sio mrefu. Mnara ule wa TTCL utasambaza maeneo ya jirani. Lakini pia hata Choma hapa mnara wa Halotel umejengwa, Blangamilo umejengwa, Itunduru tumejenga. CCM oye! Hayo ni mafanikio, sio mafanikio? Ndugu zangu wana Choma, tumefanya kazi kubwa sana ndani ya muda mfupi, kazi imefanyika. Tukija hapa Choma cha Nkola, tuliahidi mambo makubwa. Tuliahidi ufufuaji wa kiwanda, kiwanda tulikifufua na miaka 2 kafanya kazi. Mwaka huu ameshindwa kufanya kazi baada ya kukosa tenda ya kununua pamba. Tunaamini watapata mwakani ili waweze kurani kiwanda chao. Lakini pia hata pamba yenyewe mwaka huu imekuwa ya kusuasua sana. Manake hata waliolima wengine hawakulipwa fedha zao, na wengine wamelipwa, na wengine walitaka kuwadhulumu waliolima pamba. Mimi mbunge wao nilisimama na wao kuhakikisha kwamba haki za wakulima hazipotei. Niliwasaidia kuokoa haki zao. Lakini pia natambua urasimu uliokuwa ukifanyika kwenye mashirika yetu, kwenye ushirika wetu. Na waahidi mkinichagua nitaendelea kusimamia haki zenu. Sitokubali kuona mkulima yoyote anaibiwa na kiongozi yoyote wa ushirika. Niko tayari kusimama kidete, tumkamate kama ni mbadhirifu au mwizi, tumfunge. CCM oye! Ninawaahidi sitorudi nyuma. Vita dhidi ya mafisadi nitaendelea kupambana nayo, nitaendelea kuyashughulikia mafisadi madogo madogo na yale makubwa makubwa. CCM oye! Ndugu zangu wanachoma, hapa Choma tuliahidi kujenga daraja la mto Manonga. Leo ninasimama mbele yenu. Kuna watu walisema daraja lile halitojengwa. Kuna watu walisema daraja lile lina mizimu, halitoweza kukamilika. Leo ninasimama mbele yenu, nimetoka katika mto wa daraja la Manonga, daraja limekamilika. Daraja sasa liko tayari kwa kupita pale juu. Wanamalizia kujenga ili lisibomoke yale matuta ya pembeni, wanaimarisha pale juu kwenye moram ili daraja lipitike masika na kiangazi. Masika hii wote tunapita juu. Nimejiridhisha, nimeambiwa Jumatatu magari yataruhusiwa kupita juu ya daraja. Juma ngapi? Na leo ni juma ngapi? Jumatano. Kwa hiyo bado siku chache tunapita juu ya daraja. Kwa hiyo yale matatizo makubwa makubwa leo nawaambieni tumeenda kuyapunguza sana. Na hata mji wetu wa Choma na wenyewe unapendeza sasa hivi. Uongo kweli? Naona mola mtu, watu wanateleza tu. Pikipiki zinataka kupaa. Ukitoka mwanzo mpaka mwisho. Ndugu zangu wanachoma, tumekuja kuomba kura mtuchague. Tufanye kazi ya miaka mingine mingapi? 5. Tumekuja kuomba kura tuendelee kufanya mazuri zaidi katika mji wetu wa Choma. Ninawashukuru sana kwa imani mliotupa 2015. Asanteni sana wanachoma.
Mlinipa kura nyingi sana na mkampa Magufuli kura nyingi sana na mkampa diwani kura nyingi sana. Mlitupa kura za kujaa na kufurumia. Mlijenga imani kubwa sana kwetu. Leo nasimama mbele yenu nikiwaambia tumefanya kazi kubwa sana ndani ya jimbo letu. Mambo tuliyofanya ndani ya jimbo letu hayajawahi kufanyika toka tupate uhuru wa nchi yetu. Nikiwaambia baadhi ya machache tuliyoyafanya ndani ya jimbo letu. Ndani ya kipindi kifupi cha miaka 5 tumeweza mbunge wenu kujenga shule za msingi 5 ambazo hazikuwepo 2015. Gulamali amezisimamia na shule zimekamilika. Shule za msingi mpya 5. Shule ya kwanza, shule ya msingi Seregei iliyoko kata ya Igoweko, nimesimamia ujenzi wake mwanzo mpaka nikakamilisha. Shule ya msingi Igondela iliyoko kata ya Tambarale. Shule ya msingi Kishelele iliyoko kata ya Nkinga. Shule ya msingi Zimbili iliyoko kata ya Mwisi na shule ya msingi Igumila iliyoko kata ya Ziba. Shule hizi 2015 hazikuwepo. Mbunge wao aliahidi kusimamia ujenzi. Shule nikazianzia msingi mpaka nikazikamilisha na shule nikazisajili, na sasa watoto wanasoma kwenye zile shule za msingi.
Kelele ya kwanza kwa Gulamali yake wewe.
Gulamali oye! Niliahidi kujenga shule za sekondari mpya kwenye kata ambazo hazikuwa na shule za sekondari. Nilikuwa na kata mpya 6 ambazo hazikuwa na sekondari kabisa. Mbunge wao Gulamali aliahidi kujenga shule hizo kwenye kata zao endapo wangemchagua. Leo nasimama mbele yenu, nimejenga shule za sekondari mpya 7 na sio 6 tena ambazo niliahidi 2000. Nimejenga shule ya sekondari ya Buhekela iliyoko kata ya Igoweko. Nimejenga shule ya sekondari Manonga iliyoko ndani ya kata ya Igoweko. Igoweko tumejenga sekondari 2 na zote tumezisajili na mwakani zinachukua wanafunzi wa form 1. Tumejenga shule ya sekondari Tambalale iliyoko kata ya Tambarale. Tumejenga shule ya sekondari Ugaka iliyoko kata ya Ugaka. Tumejenga shule ya sekondari Mwamala iliyoko kata ya Mwamala. Tumejenga shule ya sekondari Iborogelo iliyopo kata ya Iborogelo. Na tumejenga shule ya sekondari Kitangili walioipa jina la Gulamali Sekondari. Jumla ya sekondari 7 tumejenga badala ya 6 tulizoahidi 2015. Tumejenga ziada ya kile tulichoahidi. Gulamali oye! Magufuli oye! Ndugu zangu, mwaka 2015 tuliahidi kuwa na kidato cha 5 na 6 kwa shule zetu 2 ndani ya jimbo letu la Manonga, kwa sababu 2015 hatukuwa na shule hata moja ya form 5 na form 6. Katika wilaya yetu ya Igunga tulikuwa na sekondari 2 za form 5 na form 6, Igunga sekondari na Nanga sekondari. Na 2015 niliahidi kwamba endapo nitachaguliwa nitahakikisha jimbo langu tunakuwa na sekondari kila tarafa, kwa maana ya tarafa ya Manonga na tarafa ya Simbo. Leo nasimama mbele yenu ninawaambia tumekwisha zijenga shule za sekondari 2 kwa maana ya Ziba na Mwisi, na zote zina kidato cha 5 na 6. Ahadi niliyoahidi nimetimiza. Fedha tulizopeleka kwenye sekondari ya Ziba ni zaidi ya milioni 500. Na fedha tulizopeleka shule ya sekondari ya Mwisi ni zaidi ya milioni 400. Na sasa shule hizo zinapokea wanafunzi wa kidato cha 5 na 6. Haikuishia hapo. Hizi shule mbili zimeifanya wilaya ya Igunga kuwa sasa na shule 4 za form 5 na form 6, shule 4 za kidato cha 5 na 6. Unaichukua Igunga sekondari, Unaichukua Nanga, unaichukua Ziba na Mwisi, tunakuwa nazo ngapi? 4, na kuifanya wilaya ya Igunga kuwa na shule nyingi za kidato cha 5 na 6 kuliko wilaya nyingine yoyote ndani ya mkoa wa Tabora, zaidi ya Tabora yenyewe mjini. Yaani sisi tunaenda ngoma draw na wilaya ya Tabora mjini. Choma oye! Lakini hatukuishia hapo. Mbunge wenu aliwaahidi watoto wenu wakifaulu atawalipia ada. Nimetekeleza sijatekeleza? Kwa shule yenu ya Choma nilianza kuwasomesha watoto wenu toka mwaka 2013. Watoto wote watakaokuwa wamefaulu kwenda kidato cha 5 na 6, mimi kijana wenu, mtoto wenu nitawalipia ada. Nimefanya hivyo toka 2015, 13 mpaka 2019. Nimewasomesha vijana wenu, nimewalipia ada watoto wenu kwa miaka yote, jimbo zima la Manonga toka nimechaguliwa nimewasomesha watoto wenu, na jumla ya watoto zaidi ya 500 jimbo zima la Manonga nimewalipia ada mimi mwenyewe kwa hela zangu ambazo ningefanya mambo mengine nikapeleka kuwasomesha watoto wenu. Nimewasomesha watoto wenu bila kujali mtoto ametoka kwenye familia gani. Nimesomesha mtoto wa tajiri, nimesomesha mtoto wa masikini, nimesomesha mtoto wa yatima, nimesomesha mtoto mwenye baba na yule ambaye hana baba, wote, ili mradi umetoka ndani ya jimbo la Manonga, wote nimewasomesha.